Inauma sababu sijui penye ako na sijui ako kwa mikono za nani, ama sijui kama ako hai ama alikufa, sijui. So mi nimejaribu kuangalia kwa macho yangu sijamfikia. Na Mungu mwenyewe kama anamwona mahali yako na mwenye ako na yeye, nampiganie tu.
Hello everybody, my name is Lily Aisha and welcome to another episode of Tuko Talks. And today we are seated with one Floice. Now, I'm sure in most of your WhatsApp groups, you're always seeing a poster circulating stating missing child. And the request is always, please circulate this to help me find this child. It's an ongoing story that has been going on for many, many days, many years in fact. And the story never changes. But today we are sitting with one Floice who will explain to us her story of how she lost her child months ago and how she's still searching for her child up to date. We'll just give Floice the chance to be able to explain herself. Yeah, so welcome to this episode of Tuko Talks. I think Floice, habari yako?
Nzuri.
Karibu sana. Najua leo kuna kabaridi lakini pole. Ni msimu wa baridi.
Asante. Kwa majina naitwa Floice Msembe Omwoma. Mimi kwa upande wa kazi penye natoka maeneo ni Kabiria, Kabiria Lepiki. Ukifika Kabiria Lepiki utakuwa umefika. Alafu kazi, sina kazi lakini nafanyanga kibarua tu kwa 3, naendanga siku 3 kwa weeks. So ni nakuanga tena na kibanda, lakini hiyo kibanda saa hii sina, vile mtoto alipotea kilibomolewa, sijakuwa nayo na morali. So hiyo nimeacha hivyo, nimebaki sasa hii ya kibarua tu. Watoto niko nao, huyu mwenye amepotea ni namba 2, niko na watoto 4 wasichana wote. Sasa huyu mwenye amepotea ni namba 2, Gloria Julia Masika. So
Umeolewa ama?
nilioleka lakini ika break.
Oh, na yeye ndio baba watoto wote wanne?
Sasa mimi ndo ni baba watoto, mimi ndio baba, ndio mama, kila kitu ni mimi.
Oh. Na yeye lakini ndio baba ya watoto wako wote wanne? Okay. So nasikia umeongelelea story ya Gloria na tuko tunasema labda tutatuelezea hiyo siku ilikuwaje?
Hiyo siku mtoto alitoka shule vizuri, akabadilisha nguo, akachukua homework yake akafanya tu vizuri. Ile ilimshinda akakuja akaniambia kwa kibanda, mama, utanionyesha hii imebaki, imekuwa ngumu. Nikamwambia enda kwa nyumba nakuja nikusaidie. Sasa after 3 minutes ama 5 minutes kumfuata kwa nyumba, kumwangalia, nikamuita, Gloria uko wapi nikusaidie homework? Sisikii mtoto akiitika. Kurudi nje kuulizia majirani, umenionea Gloria? Ati hapana. Kuuliza dadake, Gloria ako wapi? Ako kwa nyumba. Mwambia hebu endeni angalia. Hata nao akaenda akaangalia akapata hakuna. Ndio hiyo sasa masaa saa 12 kaenda saa 1. Kaanza tu sasa kutafuta tafuta mtoto mpaka saa 6 za usiku sijalala, nikaamkia asubuhi kuangalia, sijapata. Hizo masaa hata hiyo usiku nilifika paka kwa polisi, nikauliza polisi, mmenionea kwa mtoto? Polisi mmoja akaniambia hapana, hatujamuona, lakini pe namba ya simu, tukimuona tutakupigia. Nikaacha namba huko. Sasa kukaa hiyo usiku sikusikia. Hata polisi akapiga simu kama saa 5 akaniuliza unipata mtoto? Nikamwambia bado sijampata. Akasema hata huku hatujamuona. Sasa ndio hiyo juhudi nikaanza kutafutia mtoto mpaka saa hii bado naangalia. Nimetembea kwa children's home ziko around Ida Great South, bado sijapata. Kwa polisi ukirudi huko anasema bado hajamuona. Sasa sielewi penye yako na mwenye ako na yeye. Ningeomba tu ampeleke kwa police station ya Riruta Kabiri, Riruta Satellite, amrejeshe. Hiyo ndio ombi langu tu.
Alipotea lini? Ilikuwa lini?
Alipotea ilikuwa Thursday, ilikuwa date 17 mwezi wa pili saa 12 jioni. Hiyo ndio nilimpoteza, alipoteanga hivyo. Mpaka saa hii kumenyamaza, sikii kwa habari yoyote. Sasa ndio hiyo wasiwasi ndio niko nao, sielewi tasaidikaje.
Ako na miaka ngapi?
Gloria ako na miaka 9. Kujielewa hajielewi vizuri sana, yani ako stammer.
Oh, ana shida ya matamshi yao.
Kuongea, Lakini ni mtoto wa kuangalia tu. Sasa anaweza kuangalia wewe ushinde mtoto anaangalia, lakini akikuangalia na msongee, anaweza mkaongea, muongeleshe tu kwa upole, mtaelewana. Lakini sio mtoto wa mambo mingi, ni yako tu hivyo.
Na vile alipotea hiyo siku Thursday, umesema ukaenda police station hiyo siku ya Thursday wakakwambia bado. Na Friday ndio ukaripoti kuandikisha OB, uliandikisha lini?
Niliandikisha ilikuwa OB, nilienda I think ilikuwa Monday. Ilikuwa Monday. Nilienda nikarudi huko nikaripoti, sasa ndio wakanipeanga hiyo OB number. Kaniambia watasikiza, wakisikia watanipigia. Sasa mpaka sasa bado sijapigiwa. Kirudi huko ananiambia bado hajasikia ripoti yoyote. Na kupotea kwake alikuwa amenyoa na ako na alama kwa uso hapa hivi. Ako na alama hapo, alafu alikuwa na topu ya blue na longi ya blue, jeans na open shoes tu. Ndio nguo alikuwa tunazo hiyo siku. Sema tu ni blue zote.
Alama yake ilikuwa ya kuanguka ama ni tu alizaliwa nayo?
Si kwa kuanguka nayo, alikuwa kwa shule, alafu kwa dirisha alipita penye dirisha iko ikamkata.
Oh, ikamkata.
Sasa hiyo alama ni ya shule tu.
Na shule alikuwa kwa shule special ama alikuwa tu shule ya kawaida?
Alikuwa tu hizi shule za nini tu, za mtaani tu, hizi za private tu hizi.
Oh. Na ulienda pia ukauliza shule?
Niuliza hata teacher kajaribu hata akaambia watoto wengine wasikize sikize wakimwona mahali walete ripoti. Mpaka saa hakujasikika. Nienda kwa polisi, kaambia nimepoteza mtoto. Akaandikisha majina na venye alikuwa, na akaniambia niache picha yake huko ndio wasaidie polisi hiyo sura kuona, ili wakimwona mahali wamuokoe. Lakini sasa vile niliacha huko, kirudi wanasema bado hawajaona hiyo sura.
So kuna kwanga na ile organization ya missing child, uliripoti huko?
Hiyo ni sister yangu, bosi wake mwenye anafanyia ndiye alimsaidia kupata hii missing child, ndio ikatumwa kila mahali. Hiyo poster. Sister yangu ndiye alisaidia, ndio sasa huyo akapatiana hiyo namba, ndio akanipigia simu akaniambia wewe ndio Mama Glo, nikamwambia eh, mimi ndio nimepoteza mtoto. Ndio nikawaelezea na OB namba yenye nilikuwa nayo nikawatumia, nikawaelezea hiyo siku na venye alikuwa amevaa hiyo top ya blue na longi ya blue na viatu. Halafu amenyoa na ako na alama kwa uso. Sasa na kuongea si mwenye anaongea sana mastori mingi, hana story mingi. Ni mtoto hata unaweza mpita ama anakuwekea tu macho, wewe ukimsongea ndio sasa muongee, muelewane na yeye, sio mtoto wa story mingi. Sasa sijui vile tapata usaidizi. Sijui. Inauma sababu sijui penye ako na sijui ako mikono za nani. Ama sijui kama ako hai ama alikufa, sijui. Na naomba tu.
Pole. Najua kama mama ni ngumu kupoteza mtoto.
Ni ngumu, lakini naomba tu hata mwenye ako na yeye anirejeshe tu. Amrejeshe tu.
Pole sana.
Sababu sielewi anakula ama hakuli. Sijui mwenye ako naye ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya, sielewi. Na naomba tu hata kama ni mtu mzuri ama kama ni mtu mbaya, naomba tu Mungu aliyemuumba na aliyeumba hata sisi wote ampeane tu kwa police satellite the Great South, nitampata na nitashukuru. Naomba tu hiyo.
Kama wewe mzazi, unajua machungu ya mtoto. Hata mtoto ukipoteza ni uchungu. Hata mwenyewe unashindwa kukula sababu unafikia chakula unashindwa. Nikikula na mtoto penye ako anakula, ama nikikula ama nikiketi hivi, najua saa hii anapitia masaibu gani. Unajiuliza maswali, unasongesha hapo. Dadake wanamuuliza Gloria naye mama atarudi lini? Hiyo ni story nyingine, unashinda sasa utajibu nini? Nauliza unashindwa utajibu nini hawa dada zake atarudi lini? Sababu ni watoto wenye wanachezanga pamoja, hawajai achana. Hawajai achana.
Madada zake wanakuulizanga kumuhusu juu unasema yeye ni second born, kwa hivyo kuna watoto wale wadogo kuwaliko.
Kuna wale wanamfuata wawili wa miaka 5, alafu huyu mkubwa ni miaka 11. Sasa tena wananiulizanga na Gloria mama atarudi lini? Naambia atarudi tu, Mungu atamleta. Sasa unashindwa hapa mtoto utamjibu nini? Sababu umejaribu kuangalia, umejaribu kuripoti, hakumenyamaza, hakuna wakati usikie fununu kumekuwa na mtoto mahali fulani ama kumeona mtoto mahali fulani, hakuna. Ni kutembea tu kwa njia tu, hata unashindwa unaelekea wapi. Akili imesimama, unatembea ukiwaza, ukiwazua, ukilala ulali. Nafikiri hata ukilala usingizi wenyewe haikuji. Nafikiria mtoto na penye ako analala ama anafanyiwa nini.
Na Gloria vile unasema ni mtoto hananga mambo mingi.
Hana story mingi. Hata kucheza kwa wengine upata ako kucheza na wengine ndio hapana. Unaweza pata maybe anachora tu vitu zake hapa ama anafanya tu vitu zake tu. Akichoka nazo maybe aingie kwa nyumba alale kwa kiti ama aingie kwa kitanda alale hivyo tu. Na hiyo ndio tu nakuanga tu nampata kwa nyumba, sio kurukaruka huku na huku, hapana. Hata kupotea kwake sijui mtu alimfanyia nini ndio akamchukua, sielewi ni madawa ama alikuja na njia gani ya kumdanganya, sijui, sielewi. Hiyo ndio maswali najiuliza, nashindwa jibu.
Na kuna mtu ushaikaa hivi chini labda ukafikiria kuna mtu amekuchukulia mtoto ama unashuku tu alipotea tu kutembea?
Kutoka tu kutembea sishuku sababu nashuku tu naona tu huyu ni mtu maybe ndio kuna mtu tu yani maybe alimpangia ama sijui, sababu wanadamu wote tu tujuani. Kila mtu ako na nia yake. Unaweza ona huyu ni mzazi maybe anakaa na anaweza ona mtoto wake kama wake, lakini huwezi jua ndani ya moyo wa mtu. Sielewi na sijui ni nani. Sijui nani anaweza kuwa alitakia mtoto wangu mabaya ama mazuri ama hivi venye amenitakia mabaya hivi, sijui.
Na baba ya hao watoto umeongea na yeye?
Niliongea na yeye akaniambia sasa ile mtoto alipotea kwa mikono zako, mimi niko huko ushago, mimi sina vile nitakusaidia. Na akanyamaza mpaka saa hii haongeangi. Ni mimi tu ndio juhudi ya kutafuta na wazazi wangu. Wazazi wangu nao hawajiwezi, mamangu naye ako hapo. Nahitaji msaada kupelekwa hosi, hatembei. Ni shida tu. Sister yangu alikuwa karibu na mimi. Na vile alikujako siku kadhaa kurudi kwa kazi, kapigiwa simu nyumba zake, nyumba yake ikachomeka huko Embakasi. Hizo nyumba zilichomekanga Embakasi, ilikuwa nyumba yake moja ilichomekea ndani. Sasa bado ni masaibu tu. Sasa nibaki peke yangu hivi. Kusimama na mimi maybe kama maombi tu church hivyo tu.
Kanisa pia ulikuwa umeripoti?
Kanisa wanajua, hata wakakuja kwa nyumba wakajaribu kuniombea kwa maombi. Wakinijulia hali. Kiulizia kumesikika kwa mwambia bado, bado tu ni kuangalia. Bado tunatembea. Sijasikia ripoti yoyote.
Na pia kuna familia ingine ya side ya baba ya watoto amekuongelesha ama umeongea nao?
Hakuna. Hata hawana shughuli.
Kuna wale wako Nairobi?
Kuna wale wako lakini hawana shughuli.
Hawana shughuli. Wow.
Hawana shughuli. Nimebaki tu hivi.
Pole sana Floice.
Hata wale majirani walikuwa karibu na mimi saa hii hakuna. Nimebaki hivyo. Mimi ndio naweza kuwa msaada kwangu. Ni kupata huyo mtoto. Nitamshukuru, nitaambia Mungu asante.
Na tangu Gloria apotee, maisha nyumbani kwaje? Watoto unawakubalisha watoke nje ama?
Watoto Wanakaa saa ingine nawaambia mkitoka mtoke kidogo na mrudi ndani na msiende nje ya gate, mkae tu hapa tu karibu na nyumba, msiende mahali kwingine. Sasa wako tu hapo ndani.
Ile kibanda ilikuwa wapi?
Kibanda ilibomolewa.
Karibu na kwako?
Kwa tu karibu na hapa kwa geti tu, kiingia kwa geti tu, kiingia kwa ploti hapa.
Oh, ilikuwa tu hapo?
Ilibomolewa. Kwa tu kwa geti.
Ilibomolewa?
Ilibomolewa vile waliona ninakaa bila kuweka vitu. Sishughuliki na nikaambia acheni nitafute wa maana kwanza, hiyo nyingine ni baadaye. Kutoka hiyo siku niachana nayo. Sasa niko ng'ang'ana tu hiki ya kibanda nikipata kidogo ndio nijue nitawasaidia kukula. Hata shule saa hii inakuwako ngumu, bado niko na deni huko.
Ya watoto wengine?
Watoto wengine.
Wako shule moja ile Gloria alikuwa?
Wako tu shule moja.
Oh, wote? Okay. Pole sana Floice. Tunaomba Mungu aki mtoto atapatikana.
Hiyo tu. Hiyo tu ndio Mungu nimebaki na yeye. Kama naona penye Gloria yako, mwenye amtetee. So mimi nimejaribu kuangalia kwa macho yangu sijamfikia. Na Mungu mwenyewe kama anamwona mahali yako na mwenye ako na yeye, nampiganie tu.
Na mapolisi pia wamekuambia uangalie kwingine.
Ukienda polisi wanakuambia endako polisi zingine, ujaribu kuulizia huku. Ukienda wanakuambia hatujaona. Mtumaka hata ingine ya Mdangara huko anakuambia bado hajaona, Kabete bado, Children's Home anakuambia tu bado hatujaona hiyo sura hapo. Inabidi urudi.
Najua ni kitu huwezi pendelea kusikia, lakini ushaijaribu kuangalia pia mochari?
Mochari sijaingia huko. Huko ndio sijaingia.
Najua ni kitu huwezi hata taka kufikiria.
Sijatamani kuingia huko, lakini ingekuwa mochari ama angekufa na askari wabebe, hata ningesikia hapo fununu za watu wasema kuna mtoto aliokotwa mahali akapelekwa mochari, hebu enda ujaribu kuangalia. Lakini hiyo fununu ya kukufa sijasikia mahali penye mtoto aliuliwa ametupwa.
Floice, labda tu najua tena pia si rahisi kuongelelea. Ni nini unakaanga hivi chini unakumbukia Gloria kama mtoto wako?
Gloria
Nini una miss kuhusu Gloria?
ni amisi vitu mingi sababu sio mtoto, ni vile mtoto tu najua mtoto kupenda mamake tu hivyo, kukaa karibu na mimi. Sababu hata ni mtoto mwenye naonanga akiwa karibu sana na mimi, story mingi. Kama nataka kitu, mama leo nataka kukulako hii, namwambia ni sawa. Cho kama 5 bob iko hapo, enda chukue chenye unataka hicho. Kama niko na, kama sina, namwambia mama leo sina pesa, kula hii leo. Sababu kwa kibanda nilikuwa nauza maembe, na alikuwa anapenda maembe. Niambia mama leo nipeko maembe. Naambia saa chukua hapo mbili mwende mkatane vile mko wanne, nyinyi wawili, mmoja, wawili wawili mwembe moja. Anaenda akifurahia. Ni mtoto wa kuwa na furaha sana akiwa karibu na mimi. Na ni mtoto wa kuchekesha tu kwangu, akiwa karibu na mimi ni wa furaha tu. Hata mpaka wenyewe wanamwambianga, na wewe si unasumbua mama. Anasema hapana. Mimi na mama tuko tu sawa. Nyinyi endeni, kaeni tu kwa, acha mimi nikae karibu na mama, tupige tu na mama story. Sasa si mtoto wa kusema ni wa kukasirisha ama nini. Mtoto tu ako na furaha, ako tu humble tu na mimi. Na ana story kwa mtu wa mwenye hajui ananga na story kumwangalia tu. Maybe sasa amuongeleshe. Kila amemuongelesha kama ni kumsalamia habari Gloria, amjibu tu mzuri hivyo tu.
Tajibu.
Lakini story mingi amsongee nini, Tamwekea tu macho tu hivyo tu. Sasa kwa watu si rahisi amsongee mtu mwenye hajui. Anasongea mtu ule mwenye anajua, mwenye mamaka anaongeanga na yeye, ama mwenye anaonako anamjua hata ni wa familia ama kama jomba yake ama babu yake, hivyo tu na relative, ama kama majirani hapa hivyo wenye anajua, anaonanga nikiongea naye sasa ndio anaweza ongea naye, lakini mwenye hajui hawezi akamsongea akiongea.
Anaweza ongea naye. Na alikuwa na uhusiano gani na dada zake? Walikuwa wanapendana?
Dada zake wanapendana, hata kucheza wanachezanga tu pamoja hivyo wanne, hawachanangi.
Unapata huyu amechukua huyu sister mkubwa amechukua mdogo, tena naye wa pili anachukua huyu wadogo. Sasa wadogo niko nao watwins wawili, amechukuana wawili wawili. Hata ni kucheza unaweza pata wanacheza kwa wawili au wengine kwa wawili, ama saa ingine wakuwe pamoja tu wanacheza pamoja. Sasa sijui yani alitoka kwa wengine, sijui hata dada zake alishutuka hata kumkosa. Sababu hata nao walikuwa wanaona tu Gloria yako kwa nyumba, sababu akichoka na kucheza kuingia tu kwa nyumba alale, ama umpate tu ameketi tu hapo kwa kiti anafanya tu vitu zake, maybe anachukua kitabu tu aanze kuandika andika tu vitu zake hivyo tu. Sio mtoto wa kusema oh ni mchezo mingi, hapana. Akichoka na mchezo ni kulala ama angalie tu cha kuchora hivyo tu.
Analala.
Ama akuulize mama nikusaidie nini, nioshe vyombo, Ama nifanye nini mama, leo nipike, naambia acha nitakuonyesha hivyo tu. Sio mtoto ako na kuninia, hawezi fanya kitu kabla hajakuuliza.
Na ukiripoti kwa polisi na mpaka ile vile unazunguka tu ukiuliza watu ukitafuta, juu ulikuwa unasema kuna saa zingine watu unatembea hujui unaenda wapi, unatembea tu ukitafuta.
Ni challenge mingi sababu kila mtu ako na roho tofauti. Kuna mwingine hata unaenda ukamuuliza umenionea kama mtoto, mwingine anakuuliza mtoto aina gani, nakwambia mtoto msichana. Sasa anaanza kukupia stori zingine mbaya zile yani zinakuumiza moyo, unashindwa sasa mtu ananisaidia ama ananiumiza roho.
Anakuumiza.
Sasa mtu anaweza kuambia story, kuna mtoto fulani aliuliwanga mahali siku fulani hivyo. Sasa nakupea story zile mbaya zenye vituko zenye nasikia kwa watoto wasichana wanafanyiwa. Sasa hata kabla aanze hizo story mimi namuondokea, sababu naona ananiongezea machungu yani. Sasa afadhali nimuondokee niende kuangalia kwingine kama kwa usaidizi. Sasa ukinaweza pata mwingine anasema huyu ndio natafuta, naambia yeye. Anachukua anaomba. Anakuambia mtoto utampata mama, usijali. Wengine wanapotea hata miezi kadhaa, miaka, na baadaye ama wanarudi ama wanarudishwa, unapata kwa polisi, unapigiwa simu. Sasa mtu kama unaona anakupea morali. Lakini kuna mwingine unafika anakuambia ai, huyo tu ni mtoto mkubwa anaweza potea aje? Sasa unaona, sasa hizo ni challenge. Sasa mtu akuuliza huyu mtoto mkubwa anaweza potea aje? Na hata unasikia hata watu wakubwa wanapotea. Sasa mtu akikwambia huyu ni mtoto mkubwa anaweza potea aje? Sasa unaona sasa mwenyewe unabaki na mawazo. Sasa mtu ananisaidia nini? Sasa angeniacha tu basi, hata angeniambia huyo mtoto mkubwa. Sababu kupotea hakuna ukubwa na udogo. Sababu huwezi jua mtu anakona nia gani. Maybe amekuja na madawa ama alimkujia na madawa, ama huwezi jua alimkujia na kitu gani akamdanganyisha na mtoto akaona
Acha niende na huyo.
acha niende na huyu. Sasa huwezi jua. Sababu unatembea hujui mtu nia yake. Sasa ni hiyo tu masaibu napitianga. Hata waweza pata mwingine anakuambia ai, na wewe sasa huku tafuta kote kwenyewe bado hujafaulu. Namwambia bado sijafaulu, lakini ni mtoto wangu, lazima nitoke.
Uende, tena utaendelee.
Lazima nitoke. Siwezi lala kabla sijaona mtoto wangu. Sababu hata nikilala ninaona tu yani afadhali ukae tu. Ukae tu keshe tu, sababu hujui penye analala. Sasa hujui hata ukijiwekelea unapata unashtuka tu, mtoto wangu ako wapi? Naanza kulia tu usiku sababu sasa yani yale machungu nashinda sasa penye ako Mungu ako kwa mikono za nani? Na amekula ama hajakula? Na anapigwa ama hapigwi? Na ako sawa ama ako aje? Sasa ndio maswali inajaa kichwa. Naanza kulilia Mungu, naambia Mungu kweli haya na imekuwa mazito. Nitajua ni school fees ya kutafuta ama ni nyumba kulipia ama ni chakula ama ni kutafuta mtoto kwa njia kama hii. Unashindwa. Najaa mawazo, unashindwa. Utasaidika na wapi?
Hapo Kabiria kuna kesi zingine umesikia za watoto kupotea?
Kuna si kwa sababu hata vile huyu amepotea, kuna mama mwingine waka alisema sijui ni kuna mama alimdanganyanga na akatoka tu na yeye. Sasa huyo waka alimpata, hakukaa, alimpata.
Sasa siwezi jua ni mtu mwenye ako around anafanya kitendo ama sijui, sielewi. Sielewi.
Sasa kwa sahii unasema uko na deni ya school fees ya watoto ya last term ama ya last term.
Ya last term.
Unalipanga pesa ngapi school fees ya watoto wote?
Au tuseme kwa mwezi, sababu tuseme kwa mwezi pamoja na Gloria nilikuwa nalipwa, kuna hao wawili, huyo teacher aliniambia atanitoleanga kwa 800, atanifanyia 77 hao wakubwa pamoja wote 77. Sasa kwa watoto wanne nalipwanga 28 per month.
2800. Na uko na deni ya term mzima?
Sasa last nilikuwa nimepunguzako, nikakuwa nimebaki na 2,500. Ndio hata sahii nafikiria kuwaenda, nikaona sasa hata sina kitu kwa mkono, acha tu wakae nione hii kibao yenye naenda kama nitapata kidogo nipelekee Monday wakifungua sasa, wajaenda hawajafungua sababu napiga hiyo hesabu ya deni yenye nilikuwa naona tu hata wakienda wanarudishwa.
Hawajafungua shule kama wenzao.
Sasa ndio masaibu niko nayo. Sababu hata hizi picha bado kutoa saa ingine unaweza endako kwa chachi na kuambia tutaka hiyo picha hata tubaki nayo tukiombea Gloria mahali yako, Mungu amlinde. Bado ni pesa, sababu picha moja ni 20.
Ya kuchapa.
Hata kama huna hiyo tena kwenda kwa cyber bado ni pesa wanahitaji. Sasa masaibu yenye niko nayo ni hiyo, kutafuta Gloria, kujua vile watasurvive, mambo na nyumba kulipa, hata imenishinda. Hata nakuja namwambia niko na masaibu lakini ngoja ile kidogo chenye nitapata nitakuwa nawatumia. Hata kama ni thao moja, hata kama ni 500 nitawatumia tu, bora nipunguzange deni ya nyumba.
Deni ya.
Sababu hata mkikuja mfunge mlango bado tena wanaweza shika njia waende kwingine tena, bado mtakuwa mmepewa tena njia tena kwanza kutafuta wako wapi, sababu natoka nawaambia kaeni tu hapo kwa nyumba. Ukitoka nje kwetu hapo ni kwa mlango kuketi hapo ama kucheza tu hapo hivyo, nirudi kwa nyumba hivyo tu.
Kuna jirani unakuanga naye rafiki unamwambia nikitoka niangalilie watoto?
Kuna jirani hapo niwaambianga waniangalilie.
Oh.
Na kama in case jambo ipatikane, kama nikitoka na Gloria akuje nyuma anipigie simu. Sasa wako tu.
Labda sasa tu tukimalizia, unaweza tuambia unataka watu wakusaidia aje? Hii picha tunajua tutaweka pia kwa hii video, kama mtu anaweza ona watu watumie wakupigie. Namba yako iko hapo, si ndio?
Namba yangu haiko hapa, ni ya namba ya nini tu ya ofisi ya missing child.
Ni namba ya Oh.
Yangu haiko hapa. Sasa yenye usaidizi naweza omba yote mwenye atakuwa amemuona, sababu sasa najua kutoka date 17 venye alikuwa amenyoa, sasa najua maybe kama ni mtu ako naye anaweza kuwa hata sasa anamshuka. Amejua akimshuka sasa naweza changanyisha mtu kujua ni huyu.
Badilika.
Lakini chenye anaweza mjulia ni alama kwa uso na kuongea, si mtoto wa kuongea sana. Ukiona kama mtoto anakuangalia, msongee, muulize, mam, unaitwa nani? Akikwambia anaitwa Gloria Jura, mwambie hata mbembeleze tu ati ili maybe mwenye anaweza kuwa naye anaweza kuwa amemkanyagia, usimwambie jina, change jina. Lakini msongee tu, muulize unaitwa nani, niambie tu ukweli, ulipotea. Yaani amuelezee tu kwa upole tu, ndio ili ajue mtoto ni mtoto ameibiwa mahali na anatakikana mahali. Atakuwa amenisaidia pakubwa kumpata Gloria. Napenda watoto wangu, hata sijui ni majaribu gani hii. Sasa akimsongea tu, akimuongelesha atamuongelesha tu. Ni mtoto anaongea lakini si ile haraka haraka, mpeleke tu polepole ataelewana na yeye. Hata kama ni kwa jirani, akiona mtoto kwa jirani na najua jirani ananga mtoto, amsongee tu amuulize jirani, mtoto huyu unaitwa nani? Amuelezee tu. Atakuwa amenisaidia kama mama Gloria kumpata. Kama mzazi tu mwenye unajua tu machungu ya mtoto. Hiyo tu ndio usaidizi naomba serikali nisaidie kupata mtoto.
Na kibanda utafungua tena ama utangoja kidogo?
Kibanda hata sina hofu, nguvu ziliishia kwa kibanda.
Hauna nguvu.
Maybe mtoto akipatikana. Sababu hata akipatikana nilikuwa nataka hata nisikae hapo, ili niondoke niende nifanyie.
Siwezi jua huyu mtu angali kwa hii ploti ni mtu wa ploti alipanga ama ni mtu wa nje, sijui. Heri tu nikimpata nisonge place ingine. Kama hiyo business yangu nikipata pesa
Fungue tena.
nifungue tena, sababu siku 3 nikiingia kwa wiki, siku 3 zingine sina mahali pa kuenda. Sasa ili afadhali hata nitafutie hapa hata kama ni kaunga ama ile kidogo inaweza pata ili wakule. Hivyo tu.
Sawa Floice. Naomba tu kwa maombi, tutakuweka kwa maombi. Juu other than kupeleka hii picha kuzungusha, maombi tu ndo tunaweza kusaidia nayo. Tunaomba Mungu akusaidie sana upate Gloria.
Asante.
Vile nimeona kweli uchungu wa mama na vile unapenda watoto wako, inauma.
Inauma.
Hiyo tu ndo nitaomba. Na naomba pia Mungu akupe nguvu uendelee tu hivyo mpaka ile siku atakusaidia kumpata.
Asante. Hiyo tu ndio maombi.
But yote itakuwa sawa.
Asante.
Mwenyezi Mungu ni ule mkubwa.
Ndio hiyo tu naamini. Ndio atanipigania.
Asante sana Floice kwa kuja. Tutaendelea kukusaidia vile tunaweza. Maybe Floice, tukimalizia tu sasa, kabla utupatie namba yako, ndio kama mtu ameona mtoto wako na ako naye na labda ajui vile atapata Missing Child Kenya, unaweza tu utatupatia namba yako, lakini kabla tupatie namba yako unaweza tu maybe uongeleshe Gloria. Inaweza kuwa labda kuna mahali wako pahali na mtu na wataona ndio wajitokeze. Utaambia Gloria aje?
Ninaomba kwa mtoto wangu Gloria, Gloria Masika, mahali huko ama mwenye ako na yeye, naomba pahali penye nakutafuta, lakini sijui mahali penye uko na mahali penye mwenye ama mwenye ako na wewe. Ningeomba tu sababu siwezi jua place yenye Gloria ako na mwenye uko na yeye, na kuomba tu, kama unaweza hujui penye unaweza niletea Gloria, unaweza mpeleka kwa polisi ya Riruta, ni Dagoretti South. Unaweza mleta kwa hiyo police station na itakuwa nimemfikia. Ama kama ni ngumu kufikisha, unaweza nipigia hata namba ya simu ni 0708 57 55 11. Naweza rudia hiyo namba ni 0708 57 55 11. Ukinipigia nitakuwa umenipata Mama Gloria mahali penye niko.
Sawa Floice, asante sana.
Sawa.
Tutaendelea tu kuwa nawe vile tutaweza.
Asante.
So guys, that has been the story of one Floice, and I know many mothers can relate to this story that she has given to us. We're still in search of Gloria and many other children that are missing. So if you do have a way to get to Gloria, even through Tuko, you can contact us and we'll get through to her if we do get Gloria. But from me now here at Tuko Talks, thank you very much for staying in tune with us.
Asante.
And we shall see each other in another episode of Tuko Talks. Enjoy the rest of your time.